Kama kupe milele. Kwani baby, mimi nataka kujua huko kazini kwenu nini hamna off day?
Wakati nyinyi mpo off, sisi ndo kwanza mambo yanaanza. Wewe unajua mziki wewe? Mziki ukizubaa tu wenza na kutangulia.
Lakini ukijiamini kama mimi ninavyokuamini, naamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukushinda au kukupita.
Oh, thank you baby. Unajua baby, mziki mimi ni maisha yangu eh? Na ninaupenda mziki kutoka moyoni, kuachia kazi tu.
Nakuelewa baby. Okay. Let's go.
Unapeleka wapi mkoba wangu kazini?
Sina kupeleka kazini mke wangu.
Unajua leo ni off, so pumzika. Mimi nitajipeleka mwenyewe sawa?
Najua unaweza kujipeleka mwenyewe, lakini kutokana na hali ilivyo sasa hivi na mambo yalivyobadilika, wacha tu mimi nikupeleke kazini.
Tufanye hivi, acha mimi niende, nitajipeleka mwenyewe then wewe utakuja kunichukua. Sio na wasiwasi, nitakuwa sawa. Sawa.
Sawa basi, nimekuelewa. Nitakupitia baadaye muda wa kutoka kazini.
Asante baby kwa kunielewa.
Nisipokuelewa wewe baby, nitamuelewa nani?
Ndio nashangaa.
Basi sawa, sasa nakupeleka mpaka hapo nje, nihakikisha kabisa umeingia kwenye gari na mimi ndo narudi zangu ndani.
Na upumziki.
Sawa, nimekuelewa madam. Let's go.
Nakwambia mimi mwenyewe siwezi kujua ilikuweje.
Umesema mara mwisho umemwona lini?
Nilitoka kidogo kwenye shughuli zangu za nje na nikachelewa kurudi kidogo, nikafanya kazi zangu za kawaida.
Kwa hiyo watakuwa wameondoka saa ngapi?
Unataka kuniambia waliondoka saa ngapi na si Barbara ni mshukiwa?
Kama si mshukiwa yuko wapi hapa?
Inawezekana labda amelazimishwa tu akufanya kitendo hicho kwa hiari.
Kitendo gani? Na umesema kwamba hujui chochote?
Bila shaka sijui kilichoendelea hapa, ila ipo wazi mgonjwa ametoweka. Yeye hajafanya chochote katika hili jambo, atakuwa ameshurutishwa.
Sio kazi yako kujua, ni kazi yetu.
Dada yako yuko na yule jambazi, na wewe kama kuna kichaa anataka kukuoa, nenda kaolewe, usio kunitoa roho.
Baba,
Katika siku ambazo nimekuona ukicheza ni jana. Maanake ulikuwa unacheza kama mzazi kwenye harusi ya Chidi.
Nimecheza kwa hiari yangu na furaha zangu, wala sijashinikizwa na mtu yoyote.
Kipenzi chako Nandi leo amepata kiboko yake, na kama hunihitaji sema.
Ni moyo wako ndio uliokupeleka, sikukulazimisha.